Hazilali, huku watu hawafanani, huku siri hazilali, watu hawafanani.
Oa mboga mboga. Oa wewe mboga mboga wewe. Yaani anadharau kinomo.
Anadharau huyo.
Mtu wenyewe yuko hapa aliwapiga.
Ndio huyo huyo.
Oe. Enyi wote mmepigwa na udagaa. Usisimizi. Du. Kumbe ni fala eh? Yaani nyinyi wote mmepigwa na kijana kama hiki.
Sijui mchawi huyo, mimi hata sielewi yani.
Kwanza umepigwaje yani?
Kwani wewe umepigwaje?
Nisema jikuta chini tu hapo.
Wewe kaa kimya. Kaa kimya. Nyinyi wote mmepigwa na udagaa. Sisimizi kiroboto yani. Mtu akuchukua unakanyaga na sigina mnatembea. Si ndio?
Yeye mwenyewe akuwepo alikimbia.
Wewe wewe. Kaa kimya. Wewe dagaa. Wasisimizi. Kwa hiyo ndio mwenye kupiga vijana wangu, si ndio?
Alafu unavyo kwa dharau sasa.
Oya wewe. Kaa kimya.
Bali.
Nakuuliza wewe kidampa dagaa, sisimizi. Wewe ndio umekuja kupiga vijana wangu, si ndio manake?
Blaza, hawa unaoita vijana wako walikuwa wanataka kuiba.
Huyo anadharau, anatakiwa kuoneshwa action.
Ah? Yaani umekuwa nani yani? Umekuwa nani na kuuliza yani wewe? Wewe umekuwa askari, mgambo, mwanajeshi, komando. Yaani wewe nani kwenye mtaa mpaka unakuja kuzuia vijana wangu kufanya kazi yao? Yaani wewe ni nani mpaka unakuja kuzuia vijana wangu kufanya kazi yao?
Blaza, mimi hapa siwezi ona mambo ya kijinga huu mtaani kwangu au sehemu yoyote ile, alafu nikakaa kimya.
Du! Wewe. Wewe. Nitakuzingua sasa hivi. Sasa hivi mwanangu utakula kiboga sasa hivi. Wewe. Au sio? Kwa hiyo sasa wanataka kunipa ile hadithi ya zamani ilikuwa inasimuliwa kipindi kile ya kwamba sisimizi keshawahi kuua tembo akamwangusha, si ndio? Eh? Sikiliza. Huu mtaa wote unaoona huu mtaa unahitaji ubabe. Sikiliza, eh? Na huu mtaa ni wa kwangu mimi. Mimi ndo kila kitu yani. Kuna nguchiro alikuja kama wewe na wote nikawateketeza. Wote nikaua. Umeona hii sura? Umeona hii sura? Kuwa makini.
Blaza, na mimi hapa mtaani sija kucheza.
Unaleta dharau.
Wewe. Kaa kimya. Kaa kimya nikwambia.
Alafu una angalia unasoma kwa sababu.
Wewe.
Baridi.
Nimesemaje?
Poa.
Nimesemaje?
Poa. Poa.
Mimi nikizungumza nikiona mtu yote anazungumza.
Poa.
Sawa eh? Wote mtoka mnyamaze kimya. Mimi ndo naongea na huyu fala. Mimi ndo naongea hapa. Mimi ndo nani? Fresh. Fresh. Tutaoneshana.
Junior anakimbizana na maisha, Cobra Cobra anatafuta heshima, heshima. Kazi moto anafika mtaani, siri siri ndo zinaanza kufichuka. Mtapili kwa beka, mtapili kwa beka, mapenzi yapo na fitna zipo. Mtapili kwa beka, mtapili kwa beka, vicheko vipo na machozi yapo.
Inawezekana ukijana akawa mkombozi katika mtaa wetu, sababu kijana ni ana hatari. Mimi ninamjua huyu. Mungu tujalie sie bwana, kwa sababu tushachoka kila siku kila siku matukio hapa kote, wale wale vijana wale. Lakini huyu itakuwa kiboko yao.
Tatu jana baada ya kuponea chupuchupu kule kuibiwa simu. Si wakaenda kumwambia bosi wao? Mnavyosikia walikuja mpaka hapa jana usiku. Lakini Cobra hajamfanya chochote yule kijana.
Nilijua tu kwamba yule kijana ana mkono mzito.
Ina maana mnataka kuniambia jana Cobra hajampiga?
Yaani mimi nilijua tu yule kijana sio wa kawaida. Yaani yuko vizuri. Unajua vizuri? Ila kiuhalisia yule kaka yuko vizuri yani. Wewe tena. Wewe tena kitu gani? Salama. Mambo. Sasa mnaniangalia nini?
Ushampenda kaka watu.
Aka.
Sio useme umempenda.
Amna.
Sio useme kweli shoga yangu.
Mimi sija.
Oya baba, tunatumia nini hapa leo?
Leo chochote kile utakachoona wewe mwanangu.
Chochote ni kipi wewe sema hapo nini unataka? Unataka miogo, unataka kachori, unataka sambusa. Wewe unaulizwa nini unataka?
Ah, mimi hapo nunua tu chapati ndugu yangu.
Chapati hapa wauzi.
Ah, ziko hapo, si unaziona?
Haya basi agiza.
Chapati hapo tunakula hapo, si unajua tena sasa hivi asubuhi. Nyama mwingi mwe. Wa Juma. Vipi hapo? Ah, kama kawaida. Nipo mwanangu, leo nini? Chai. Au sio? Nyama mwingi. Baridi.
Basi mchukue chai, mimi nanikuta hapa.
Ah, Safi, mambo yanaenda.
Mwambie ndugu yangu. Mdogo mdogo vipi harakati?
Nashukuru Mungu bwana.
Naona ndo nafika sasa hivi. Sisi tupo muda mrefu.
Si unajua tena mazingira.
Au sio? Mihangaiko harakati za huku na kule nini?
Ah, si unajua tena.
Kwa hakika.
Chai bwana, tunapata chai kidogo.
Chai hiyo bwana. Sisi hapo kuna kitu tumeagiza kadai chapati ndo zinatengenezwa hapa.
Tunasubiri chapati huko, mnajua tena.
Ila je, hapa sasa hivi jamani mtaani kuna mambo yamebadilika sana.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Kwa sababu kuna mambo ambayo yanaenda hayaeleweki eleweki. Yaani kila siku mambo mapya. Jana kwa kina Beka, leo mtaani kwetu.
Kweli jana nimepita pale saluni kwa Tatu Mzuka, nikakuta kila mtu anazungumza tu habari za mtaani. Wameacha kuzungumza habari za biashara, wanazungumzia habari za mitaani huko. Yaani tena sasa hivi ukikaa tu saluni dakika 10 au zaidi ya dakika 10 hizo unapata habari za mtaa yote yani.
Ah, jamaa huyu anaboa sana.
Wanachekesha sana.
Tatu Mzuka sio?
Ah, salama mzee.
Salama, shikamoo mzangu.
Shikamoo. Sasa karibu.
Wema.
Karibu mzee.
Karibu mzangu, kaa.
Karibu kwenye kiti. Sogea kidogo.
Upo hapa.
Tupo hapa vijana wako tena.
Sawa.
Si unajua tena vijana wakiamka asubuhi wapate tumbo joto. Oya, hebu mpe mzee chai kidogo.
Baridi, chai na nini ndugu yangu?
Ah, tupo kuja kustua tunaisaidia mimi.
Ah, baridi, baridi nakuletea.
Fanya hivyo mwanangu.
Haya, poa poa.
Niambie mzee wangu.
Juma,
Ndio mzee.
nilikutafuta kwa muda mrefu sana. Upo wapi uonekana?
Karibu mzee. Kwani kuna jambo jipya lolote labda unaweza ukaniambia?
Yule mtu niliyokuambia jana na leo nimemuona tena
Umemwonea wapi mzee?
akiwa amesimama kule mwisho wa barabara, na alikuwa akitazama nyumba yenu kwa muda mrefu sana.
Halafu
Nilipojaribu kumfuatilia lakini aliondoka, wala sikumuona.
ina maana mzee haujamtambua kabisa?
Hapana. Yule anaonekana si mtu wa huku, ni mtu mbali sana. Mimi ni mwenyeji wa hapa, sijawahi kuona sura ile.
Ah, jamani siku hizi watu wa ajabu wengi sana hapa mtaani. Yatupasa tuwe makini kweli kweli. Yaani sana.
Kweli bana, ndugu zangu, mimi nawaambia kitu. Sasa hivi maisha ya sasa hivi sio mchezo. Maana tunakuelekea huko sio poa.
Mzee, nashukuru kwa kunipa taarifa na kila jambo nitakalokuwa naliona nitakuwa nakujulisha mzee.
Sawa, lakini usijaribu kumpa taarifa mama yako kwa sababu hayupo sawa. Endapo umemwambia utampa pressure. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mzee. Nitalishughulikia hilo.
Asante.
Wala usiwe na wasiwasi. Basi sawa mzee, ngoja mimi nikuache.
Asante sana. Lakini uwe makini, usimpe taarifa mama yako.
Sawa mzee.
Mama yako hayupo sawa, utampa pressure.
Wa Junior. Vipi mwanangu? Sikuelewi toka nimefika tu umestay hata usemi wala nini yani. Sija kuzoea hivi.
Sawa wangu acha. Watu wenye hela zao wananidai mwanangu. Yaani hapa mimi mpaka hata sielewi, wananichanganya tu akili mwanangu.
Wewe unazingua kweli mwanangu. Yaani bi mkubwa na vimba vyote hivi mwanangu, si unamwambia tu bwana bi mkubwa naomba kanilipie deni yaishe. Sasa mwanangu unakaa kama una kama yatima mwanangu. Wewe muombe bi mkubwa hapo nini fresh.
Da. Unajua nini mwanangu? Black, umekuja na plani, yani plani ambayo imenifurahisha, plani ambayo yani imenipa wazo la kwamba kweli bi mkubwa anaweza kunilipia madeni mwanangu. Ila sasa kitu kimoja tu. Wewe Black, wewe mimi nakujua. Bi mkubwa anaweza kunilipia hapa madeni yangu kwa vijiweni huko na jinadi na hela, mwisho wa siku unaniharibia brand yangu. Umeona mwanangu sana? Kwa hiyo sijui kaniharibia wakati watu wanajua mimi na viela hela hapa mtaani mwanangu.
Wewe mwanangu unazingua. Vipi?
Wewe mwanangu wewe mimi nakujua wewe jo, wewe Black unapenda kunichoma.
Vipi tena? Pokea.
Sawa, watu wenye hela ambao tunawaongelea sasa hivi wananipigia mwanangu.
Sasa ndio pokee sasa.
Wewe unaona rahisi. Achana nao kwanza, wananizingua kwanza. Achana nao.
Mwanangu, maisha yako unaishi kwa mashaka kinyama. Achana na hiyo mwanangu. Vipi? Leisha iko wapi?
Umesemaje?
Leisha iko wapi?
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu mwanangu. Mungu blati hujui unazingua. Yaani hapa wewe fuata kilichokuleta. Wewe tunaongea hiko na niongezea mambo ya sister. Sister mimi kwenye maongezi yana yakujaje sasa? Dakika za mwisho unazingua ujue.
Sasa yule si dada yetu au? Dada yako si dada yangu mie? Dada yako dada yangu mimi.
Achana na hayo mambo, achana na hayo mambo. Kwanza nishakuwa sielewi.
Sema wewe mambo yako bwana, ukiwa unadaiwa wewe na muhindi huyo mwanangu nakusumbua. Ukishapigwa tu pesa, basi mambo yanakuwa kibao kweli kweli yani mwanangu. Kwa nini nikataa mimi kwa sababu ya wewe ya mambo yako, si ndio? Acha hizo mwanetu. Sema mwanangu, hizi nyama, fanya kazi ngumu, pata hela halali. Sasa kama hiyo masuala ya kubeti wewe muhindi kula hela yake mpaka amepiga hela za kutosha mwanetu.
Wewe na siku nikipata hela, mimi nishasema na siku nikipata hela sitaki shobo na mtu.
Ah.
Nishakwambia.
Kila siku naliwa wewe, unapata hela wewe basi. Poa mwanangu, haina noma kama nikataa fresh.
Nishasema mimi nikipata hela hiyo siku sitaki shobo na mtu.
Saluni kwa Tatu Mzuka, habari zinapatikana tena haraka haraka.
Hivi yule mkaka wa kucha yuko wapi siku hizi? Mbona simuoni?
Kapanda bei, si unanielewa?
Msuko mzuri. Cheki huu hapa huu. Kwenye basi yangu ndo nitasuka. Una lolote, una hela? Shoga yako atanipa bwana. Haya.
Kaka anatengeneza kucha. So poa.
Shoga yangu nikongwe mbaraka haraka, maana nikishatoka na hapa nenda zangu kuoga, navaa saba juu kwa black, sijui umenielewa.
Kiukweli shoga yangu Black anakupenda, yaani namuona vile anavyokuangalia, anakukea, hichi amekupa, hichi amekupa. Ah, anakupenda sana Black.
Yaani shoga yangu wewe, yaani uishi kunisifia. Hadi naona aibu mwenzenu, naona aibu.
Sio kumsifia shoga yangu, nakwambia ukweli.
Dada, habari yako? Salama. Hebu nisaidie kasoda kidogo hapa. Hapo naomba Azam Cola. Ah, kabali bali hamna eh? Nzuri.
Ah, na saizi dada. Kwema, vipi hali? Kuna habari gani? Afadhali nilivyokuona mwanangu, maana hapa mtaani hasa mtaa huu kuna umbea sana sana, kuna umbea na wanakufuatilia wewe, na ukijua kufuatilia kwako wanataka waujue mwisho wako. Huu mtaa unaombea sana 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 sana, lakini mimi sishangai sana kwa sababu mtaa wamezoea kufuatilia mambo ya watu. Hakuna aliyokuja ndani ya mtaa huu akaacha kuzungumziwa. Kila mtu lazima azungumziwe mtaa huu. Huu mtaa unaombea sana mwanangu,
Waache waongee tu.
lakini sio wanaokuja mtaa huu sio kama wote wanakuja kutafuta maisha. Wengine wanafanya mtaa huu ndio machaka yao ya kujificha mtaa huu. Vijana hawa vijana matatizo sana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Nachoka mimi.
Jamani, nyie ndio tu kulopoka. Mnamjua Mama Beka? Mama Beka akilijua hili swala, mtaama mtaa mzima. Hasa wewe utaama na mabegi yako.
Maana mama yako akili zake anazijua mwenyewe.
Haya, niambieni mnanichekea nini?
Hata hatuja kucheka mamangu.
Hamnicheki, nimefika hapa tu natia mguu wangu ndo nyinyi mnacheka, mnapandisha vicheko angani, mnasema mnicheki.
Hapana Mabeka, wala tukucheki wewe.
Hamna adabu, haiwezekani mtu mzima kama mimi anapita amefika hapa, nyinyi ndio mkacheka afu mkasema mnicheki. Inawezekana?
Tunacheka, tunajua sisi tumekutana vijana.
Unafanya nini hapa Rai?
Kimemlamba.
Mimi nimekaa tu mama.
Simama juu. Changanya mbaliga zako nyumbani, pumbavu kabisa. Angalie miguu yake. Kuzurura tu ndio kunakufaa wewe. Pumbavu.
Kwa shoga yangu ndo ulipwi tena.
Huyu ndo mama Beka, yaani Mabeka nyinyi wa moto. Sijui hata atachali tabia yake. Natamani ipo siku nimfumue huyu mama huyu.
Kumfumua mama mwenye nyumba, ndugu yangu utaishia jela.
Haulipwi.
Yeah.
Bora hata mamangu umekuja hapa nikushirikishe na wewe jambo. Maana mimi kuna kitu hapa nawaza.
Jambo gani?
Yaani ninavyoona mimi kuliko kukaa hapa nyumbani siku zote, bora hata nifungue hata kabiashara kakupika vitafunwa kama maandazi, vitumbua tu niwe nafanya.
Hilo ni wazo zuri mwanangu. Japo mwanzo waga ni mgumu.
Mama.
Lakini ukipambana unafanikiwa.
Nitafanyaje? Nitakaza hivyo hivyo, nitapambana.
Mama, hata kumpa moyo bure Asha. Kuna watu walifungua biashara hivyo hivyo kwa mbwembwe, wiki hii moja ni kubwa sana na wakafunga kazi zao.
Feti, usimkatishe tamaa mdogo wako.
Sasa mimi sipofanya chochote, wewe unahisi mimi nitajikwamua vipi?
Dada, mimi sikukatishi tamaa, lakini jua hiyo ni kazi na changamoto yake. We fungua.
Yaani dada Asha, ukifungua biashara yako tu mimi ndo nitakuwa mteja wako wa kwanza kuja kukuungisha dadangu wewe.
Wewe tena sapota wangu.
Si unanijua tena mwenzio.
Ayusha tani wewe ndo ungekuwa dada.
Ete. Ila ndio hivyo tena.
He. Oho.
Huyo ndo Zawadi nayemjua mimi. Yaani muda wote analeta furaha kwenye nyumba yetu.
Na huyu mama ulimzaa kwa bahati mbaya huyo. Ndio maana ukampa jina hata Zawadi.
Bahati mbaya wapi wakati Mungu kantunuku kwa sababu ya hivyo na alijua.
Na Mungu aniletea zawadi yangu. Na kweli Zawadi. Maana alikuwa shakelekwa hapa mama.
Hivi nyie mmesikia habari za kwa Beka?
Vipi tena?
Nasikia saluni ya Tatu Mzuka imejaa watu toka asubuhi hawachomoki pale. Hata sijui kaeka nini yule mama. Kila mtu anaongea la kwake.
Wewe tena dada, kuchoki kusikiza maneno ya wenzako, kitakuramba siku moja. Haya.
Yaani umtaa habari haziishi. Kila kukicha ni jambo jipya. Nachoka.
Usichoke mama, ila ni kweli.
Na hata sijui kwa nini, yaani kila mtu anakuzungumzia kwa Beka kwa Beka. Sijui hata kuna jipya gani huko.
Unajua ni kwa nini Asha? Kwa sababu watu wanafuatilia mambo ya wenzao kuliko ya kwao.
Ila na nyinyi wanangu nawahusia, msije mkafanya hilo kosa ya kufuatilia mambo ya watu. Anza na la kwako kwanza.
Mama msii yule mleta habari hapa ndani.
Haya mama.